Mara ile shughuli tu ingeenda vizuri, ila alokosea Suma Pesa alivaa nguo za kike, kwa hiyo ndo watu wakaanza kupigwa shoti, na pale haparuhusiwi nini watu kuvaa nguo za kike, turuhusiwa watu wote wavae nguo za kiume.
Atibu, wewe hukutangaza na mpaka wakina Suma nakuuliza tunaruhusiwa kuvaa nguo za kike, ukasema ndio vaa. Watu wakavaa, na sio kwamba waliopigwa shoti walipigwa shoti waliovaa nguo za kike tu, na hata sisi tulipigwa shoti, si unanielewa? Tulikuwa tumekaa pale, wakaja kutufuata. Kwa hiyo pale usalama ulipofanyia usalama ulikuwa ni zero tu, na watu walikuja na mitunzo yetu mpaka pale tumetoka majumbani kwetu mpaka pale kuna shughuli yako mpo Afrika, kufika mpaka kupigwa shoti. Na sio kwamba tukuvaa nguo za kike, na hata ambao hatukuvaa nguo za kike tulipigwa shoti. Sijui unanielewa? Sijui unaelewa Atibu? Kwa hiyo sasa wewe mazingira yako yalikuwa ni mabovu tu, na mpangilio wako wa shughuli yako ilikuwa haueleweki. Sio eti kwamba yani hiyo hapo ni oh, kwa nguo za kike. Sio kweli, watu walikuuliza kwenye grupu kabisa, tunaruhusiwa kuvaa nguo za kike, ukasema ndio vaeni. Wakina Suma walikuuliza mara mbili mara mbili, na ndio maana Suma akaja amevaa nguo za kike. Mbona Mjeji alitangaza jamani, msivae nguo za kike? Mbona Suma alivaa nguo za kiume? Suma hashindani kuvaa nguo za kiume. Suma anavaa nguo zozote zile, lakini anakuuliza muhusika wa shughuli, inaruhusiwa nguo za kike? Suma ndo anavaa. Inaruhusiwa nguo za kiume? Suma anavaa. Lakini wewe hukutoa kauli hiyo, wewe ulikusema vaeni nguo zozote. Na watu wanayazua kwa sababu kwenye shughuli walikuwa hawapo. Wangeulizwa waliokuwepo kwenye shughuli, watu wanajua kuyazua. Wakina Mandasi walikuwepo, si waongee ukweli. Watu hawakuwepo, lakini wako sasa ndio, yani ndio shida ya wajomba, wanayazua kwa sababu ambao walikuwa hawayajui. Wangeulizwa waliokuwepo, chanzo ni nini, sababu ni nini mpaka watu kupigia shoti. Lakini watu wanaongea ongea tu, wanajua tatizo ilikuwa ni nini, wanajua shida ilikuwa ni nini mpaka wanaongea. Kwa hiyo nawe ati mazingira yako mwenyewe, fanya mazingira yako mazuri, sio kwamba watu wanashindwa kutoa kurudisha.
Jamani, hilo lishapita jamani, tusikumbushane yalopita, tuongeeni wakati huu.
Na Atibu sijapenda, nilikuazima nguo ulikuja kuchukua nyumbani kwetu. Nguo umekaa nazo mwaka mzima, si unanielewa? Kurudisha hujarudisha nyumbani kwetu, umempelekea Busungu, kwani Busungu ndo alokupa? Nahitaji nguo zangu ulete nyumbani kwetu, kwa sababu nguo ulichukua nyumbani kwetu usiku. Iweje nguo pia kwa Busungu? Kwani Busungu ndo alokupa hizo nguo? Ni mimi hapa ya ndio naongea. Kitendo hiko sijapenda na sipendi. Au nataka kila mtu ajue kama lazima nguo. Yaani nataka uniletee nguo zangu Atibu. Sitaki, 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 kwa sababu nguo hukuchukua kwa nani? Kuchukua kwa Busungu. Nguo ulikuja kuchukua nyumbani kwetu sisi. Iweje upeleke kwa Busungu? Na nimekwambia kabisa, nguo rudisha kama nilivyokupa. Imechanika, imefubaa, unarudisha gharama zake. Yaani zile nguo zile zimetumia gharama shilingi 150,000. Uliza kila mtu atakwambia. Mimi muongo na kupeleka kwa fundi. Kitambaa kile kinauza mita shilingi 10,000 na pale zimetumika mita 3.5. Si unanielewa? Mita 3.5. Vifungo kile pale, kila kifungo kimoja ni shilingi 700. Sijui unaelewa? Usitake nikupigie hesabu. Nitakapoona nguo yangu ipo ina kasoro tu ndio tutakapoanza kupigana hesabu. Kwa hiyo naomba nguo zangu zilete nyumbani kwetu. Nguo ulichukua nyumbani kwetu. Nguo kuchukua kwa Busungu wala Busungu hakukupa zile nguo. Si unanielewa? Na wiki hii isiishe. Ikiisha wiki hii sihitaji nguo, nahitaji malipo ya pesa. Nimeongea. Utakapoona ni mbaya. Ndio kataka kudhalilishwa, muulize mara ngapi nilimwambia. Yeye ndo kataka kudhalilishwa. Yeye ndo kataka kudhalilishwa. Muulize, muulize mara ngapi nimemfuata inbox, mara ngapi nimemtafuta. Simu zangu hapokei, message zangu hajibu. Mjomba bila kumdhalilisha akuletee kitu chako. Nilimfuata kwa wema na nilimwazima kwa wema. Kila siku tunamwambia, kila siku ninamwambia, lakini akaona mimi mjinga. Mimi sipendagi kumdhalilisha mtu, lakini nitamdhalilisha mtu pale atakapotaka kudhalilishwa. Sio, unanielewa? Nguo zangu nimetumia gharama, nimempa kwa kumstiri na nimempa kwa kumheshimu, lakini yeye hakutaka heshima, lakini hakutaka kustiriwa, akaamua kufanya anavyotaka yeye. Nimemfuata inbox mara kadhaa tu na nimemtafuta private, nimemtafuta private. Hamna mtu akajua kama nimemwazima mimi nguo, lakini Atibu yote ndo kayataka yeye. Haya yote ndo kayataka yeye, kwa sababu yeye hakujali utu, hakujali kwamba yule mtu kaniazima na mimi nirudishe siku nyingine ajue kunistiri, lakini kitu hicho hakukijua na hakukitaka. Kwa hiyo sasa sitaki. Kataka kudhalilishwa, kataka nimwaibishe, aniletee nguo zangu. Nguo zangu za kupela Busungu, nguo zangu nimempa mimi mwenyewe. Na kama imehari, yani nimeshamwambia.
Nisikilize wewe, sikiliza, nguo zako ziko hapo kwa Busungu, kwa sababu mimi sipo Dar. Kwa hiyo mimi siwezi nikatoka safari yangu hii nikaja Dar kuleta nguo, na ndo maana nimeziacha hapo sehemu salama. Yaani dada, sio kwamba naogopesha, hiyo nguo hiyo ni kama vile mtu unakodi. Kwa hiyo mimi sipo Dar, nipo Zanzibar. Kwa hiyo nikaisafirisha kwenye boti ikafika wapi?
Dar. Kwa hiyo kama imefika Dar, kuna sehemu nikamwambia mtu akaichukue, ndo kasusa, ndo anaongea hivyo kwenye group, lakini hata asiwaogopeshe huyo.
Tibu mdogo wangu, jiangalie, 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 jiangalie na watu wanaokuzunguka, jiangalie na watu unaoishi nao, jiangalie na watu ambao unakaa nao, si unanielewa? Nadhani shughuli unaikumbuka shughuli yako kilichotokea. Yaani mtu aliamua tu kukusudia tu kuharibia shughuli akafanya vile anavyofanya mpaka kuwaponza wenzie. Sawa. Na kila alokuja kwenye ile shughuli yako, imagine, sidhani kama kuna mtu mwingine ataweza kuja, labda sisi wenye roho ngumu, lakini kila mtu ataogopa, kila mtu ataogopa kutokana na kinachoendelea na kilichotokea pale. Yaani mtu alitoka alitokako tu kuna wai tunamharibia shughuli ya Tibu, na kweli akaiharibu shughuli. Sasa jiangalie mambo yenyewe ndo kashaanza kutokezana kama haya, watu washaanza kuambiana huko, sio maswala ya shoti, sio maswala ya nini. Jiangalie, jiangalie huko Pemba, kwa nenda kajiangalie shauri yako.